Ufuatao ni utenzi maalum
kwa kuadhimisha kifo kwa aliyekuwa mwenyekiti wa ACT Taifa Maalim Seif Sharif Hamad. Bismillahi rabbuka wahdahu la sharika, kuondoa na kuweka ni kazi yake jalia, ni kazi yake Mwenyezi Mola wa enzi na enzi, kwenye yake maamuzi hako hakumwamulia. Uamuzi wa Ilahi atoao ni sahihi, kiumbe kikifurahi na hata kikichukia. Alituumba jalia kuja kumuabudia, akoseaye kirejea, ya Rabbi humridhia. Ni mfalme latifu na ndiye mtakatifu, hakimu mwadilifu, hajapata pokosea. Ni peke yake raufu aliye mkamilifu, na hanapo mapungufu itamaliza dunia. Aliumba ulimwengu, ardhi saba na mbingu, kwa uweza wake Mungu nguzo hakuviwekea. Kila kilohulukiwa bahari na mito pia, bara mpaka visiwa vitarudi kwa jalia. Ilahi Mola Karimu, kwa kuwa ndiye hakimu, atapitisha hukumu, haki hazitochezewa. Kwa rehema za Jalali na baraka za Rasuli Muhammadi Mursali, yeye atatuombea. Sasa nakusalimuni ndugu zangu waumini, nchi zote duniani ambazo mwanisikia. Assalamu alaikum, leo ndio ilo siku tuliokosa shauku ya msiba wa dunia. Tarehe 17 ya mwezi wa pili Raba, alimuondoa baba kwenye uso wa dunia. Dunia ilizizima, upepo ulisimama, umawe yangu kiana kila pembe ya dunia. Vilio vilisaga miji yote na mitaa, tukafikwa ni fadhaa, mwisho tukashukuria. Mungu atuhifadhi, tweshukiwa ni maradhi, kuna wenzetu baadhi mauti wachukua.
Ekuwa baba wa watu, sio tu hapa petu, hata nchi za wenzetu kote aliheshimiwa. Alikuwa kiongozi, alikuwa mtetezi, raia alituenzi, sote twakumkumbukia. Kwa hakika Baba Sefu kwetu ekuwa turufu, kiongozi mwadilifu, alitupenda raia. Alikuwa ni hazina kwa wazee na vijana, watu wote welizana kila waliposikia. Ekuwa mvumilivu hata afanywe maovu, ekuwa msamehevu licha ya kudhulumiwa. Uchaguzi alipata kushinda vipindi sita, hakudhukuru po vita, umoja aliwazia. Na wale walioshindwa haki zetu zikapindwa, mikakati ikaundwa, raia tukadhuriwa. Vipigo vya waziwazi, vijana hadi wazazi, pamoja na viongozi wote wakashambuliwa. Mpaka leo twasema watu wengi ni vilema, yatokana na dhuluma ambayo tulitendewa. Vizuka na mayatima tunao nchi nzima, waliouliwa mama na baba waso hatia. Tazameni mitihani ya maisha visiwani, watu wote taabani, kila mmoja alia. Mtu halali embe na majani kama ng'ombe, leo mpaka mapembe yatushinda kununua. Kabla kufa kwa Sefu bewiye kuwa pungufu, zilituondoka hofu tukaanza furahia. Baada kufa Baba Sefu tunapata usumbufu, mtu akipata dafu washukuru mara mia. Wacheni tumkumbuke Sefu muhimu wake, kwa kuwa uhai wake amani yetu achia. Mdau wa amani si bara na visiwani, nchi zote duniani Sefu zilimtambua. Nani asiamini alikuwa muumini, na Heshimu dini tena ya kila raia, eshika nyingi nafasi, lakini ubinafsi hakupapo nafasi, na sote twashuhudia. Kafa hakujenga nyumba, wanawe wakajikomba, au kuweka mashamba, kifaa karithiwa. Na ukifika benki hatimizi hata laki, Sefue kuwa hataki kuelemea dunia. Yeye wake mshahara aliupa mafukara, ili wapate sitara na masikini jamia. Aliwapa viongozi alofanya nao kazi, wale waloshuka ngazi bahasha ziliwendea. Naweza hapa kiapo, hili hakulisemapo, ila walotumwa wapo waliotudokezea. Alipofika wakati akahisi umauti, alipanga mikakati na akacha usia. Aliweta viongozi akawaeleza wazi, mimi nafa ila kazi nitakayoachia. Mrathi ataipasi kushika hii nafasi ya makamu wa rais wa kwanza na watajia. Na waeleza kusudi ni Othmani Masudi, mufanye kila juhudi nikifa kumuendea. Mali mwetamka atakayebadilika kwa kutaka madaraka, Mola hatomwachia. Yeyote atayasi kwa kuwania nafasi kwa wake au binafsi, mujue atumiliwa. Huyo atatumiliwa na malipo atapewa, ili aweze wagawa na musipojelewa. Kama hamwejizatiti mie ni kwenye mauti, watakao nisaliti wallahi nawapia. Atakayerudi nyuma akausaliti umma, basi inshallah daima tachekwa ni dunia. Na wale ambao washajiumbua, wapitapo wazomewa, laana isha washukia. Wefanya Chekecha, sasa wenda wajificha, mithili ya madondocha, ndivyo wanavyotembea. Wakipanga mbinu zao na hao wadau wao, kila wendapo tunao, siri zote twazijua. Sasa tuna mwenyekiti na makamo wa udhati, chama chetu kiko fiti, vizuri kimetulia. ACT ni mara Unguja, Pemba na bara, katika kila idara wenyewe twajivunia. Na sasa tuna saini ACT kiganjani, na uongozi makini baba umetuachia. Kidogo nisi khalifu, nieleze usharafu wake Maalim Seif alipoaga dunia. Tarehe 17 alituondoka baba, visiwa vya Zanzibar vyote vilijinamia, na kwa kila tupitapo vilio na mishituko, watu wazima watoto, simanzi yetu ingia. Baba alikuwa kito katika kila mapito, alipendwa ni watoto kila alipotembea. Alikufa Muhimbili, taarifa kukabili, kila mtu edhalili, taharuki ilingia. Siku ya pili mwadhama, dalili za mtu mwema, eswaliwa Dar es Salaam, Unguja na Pemba pia. Akaswaliwa Gombani na Nyali kwa nyumbani, na kote ulimwenguni swala ziliendelea. Watu wengi duniani wenda Mtambwe amini, kwenda dhuru kaburini na dua kumwombea. Seif hasahauliki, alitetea haki, hakuwapo mnafiki, ukweli alitetea. Shujaa na jabari, hekuwa mtu wa shari, ila kila lenye kheri yeye likimbilia. Seif alikuwa mtu na kiongozi wa watu, hatoki nyoyoni mwetu, itamaliza dunia. Alikuwa kiongozi na mtu mwenye mapenzi, alipata Zote radhi za Mola wetu jalia. Seif kuwa ni dira ya hekima na busara, vilimpa uimara kwenye uso wa dunia. Seif kuwa ni ngao, chachu ya maendeleo, na warathi wake nao hilo walipigania. Ya Rabbi Mola Raufu, awape uyakinifu, kama wako wakosefu zidi kuwaombua. Ya Ilahi ya Mwenyezi, walinde viongozi, chama chetu tukienzi, tufike makusudiwa. Wape umaarufu wawe kama Baba Sefu, wazidi kutoa hofu kwa tunakoelekea. Twajua ni mastadi, kisha ni watu weledi, maana wale magaidi wote washajiondoa. Mwalimu alisema kama kuna madhalima, basi bado tutakwama kwenye lengo kufikia. Imeshatoka nuhusi, ni wakati wetu sisi, zikamateni nafasi muzidi zitumikia. Ni Zitto na Babu Duni, Doroth na Uthmani, ado chama kijengeni, umma waangalia. Kijengeni chama chini, kuanzia matawini, kata hadi majimboni, twendeni yote mikoa. Baba Sefu aridhike, tuzipate radhi zake, na yeye apumzike akiwa ameridhia. Amkirimu Kudusi Jannatul Firdausi, atuongoze na sisi tufate njia sawia. Mughufirie Rabbi, wamwombe manabi, itakabali ya Rabbi, ya Ilahi Mola jalia. Wasimame malaika waombe, wasimame malaika wamuombe la sharika, na masahaba wa Maka, mashekhe na mawalia. Ishuke nuru na anga, dua wazee kupanga, hadi watoto wachanga waweze kumwombea. Kisha ombewe dua, ni vile ambavyo.
Kuwa huangaziwa ni jua na visivyoangaziwa. Ampe pepo ahabu, angie bila hesabu, na mweke karibu kuliani kwa nabia. Kama wako wenye chama watambuliwe mapema, uwape nyuso za kima, washindwe ni kutembea. Wasitoke majumbani, maisha wabaki ndani, wafikwe ni mitihani wasioitarajia. Kila aliye mwovu ya Ilahi mwenye nguvu, ale viatu vibovu watu wakishuhudia. Ya Ilahi ya Manani, atayetaka amani, kama na mitihani uweze
mtatulia.
Wema wake uwe chanzo, umwondoshe vikwazo na shida zote ambazo nyuma zilimkutia. Umwache awe huru, akuabudu Ghafuru, kisha umtie nuru analolielekea. Ya Ilahi ya Kahari, ACT tupe kheri, utuepushe na sheri katika kila hatua. Na tumwenzi Mwalimu daima dumu dawamu, kwa heshima na nidhamu hakuingia podoa. Na mwisho mtunzi basi ni ndugu Kombo Hamisi, muombeni Kudusi azidi kufanikiwa. Msomaji si mwingine ni Thaurati Makame, wacheni nami nijivune, mtunzi najivunia. Nawaga kwaherini, penye kosa samahani, tutaonana mwakani panapo majaliwa. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhum fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhum fil jannah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.